Na Eben, Yanga ametoka kucheza mchezo wa CAF Champions League na mechi hiyo amepoteza kwa bao 3-1.
Naam.
Kwa ulivyoitazama mechi, Young Africans walikosea wapi na mechi ijayo dhidi ya Ahly wafanye nini ili kuokota alama at least tatu zote na kuziweka kibindoni ili kuweka nafasi yao ya kwenda hatua zinazofuata kwenye eneo salama?
Na kwanza ulikuwa ni mchezo ambao timu zote zilikuwa zinacheza kwa tahadhari. Ni mchezo ambao ulikuwa timu zote zinacheza kwa tahadhari kwa sababu ukiangalia the way kila mtu ni kama alikuwa na uharaka kidogo wa kupata bao dakika za mwanzo za mchezo. Sababu ulikuwa ukiangalia mechi ile unaona dakika zile za mwanzo, dakika takriban ya 5 mpaka ya 15 ni mechi ambayo ilikuwa ya kasi sana. Yanga alikuwa anajitahidi sana kwenda golini kwa Belouizdad, vile vile Belouizdad. Lakini baada ya hapo mchezo ulikuja ukatulia na tukaona plani za timu mbili, kila mtu akiwa na plani mbili tofauti. Kwa Yanga hakikuwa kitu kipya kwa sababu ni kawaida yao. Yanga ni timu ambayo kwa mwalimu Gamondi unaona ni timu ambayo ina falsafa yao ile ile, itataka iwe na mpira muda mwingi, itawale pale inapopoteza itahakikisha inatafuta mazingira ya kuweza kuwin haraka, hususan katika maeneo ya juu ya uwanja, na hiyo kwa asilimia kubwa imekuwa inafanikiwa na imekuwa inawapa matokeo. Lakini sasa pale inapokuwa haifanikiwi, ni jinsi gani sasa walinzi wanaweza kudeal na washambuliaji wa timu pinzani, kwa sababu kinamba unajikuta timu yako nyuma iko kwenye mazingira ya watu wachache, kwa sababu Yanga akiwa anashambulia, akiwa anaondoka na mpira nyuma, mpira umetoka kwa kipa, utaona muundo wa mabeki wawili, aidha mbele utakuta viungo watatu na mbele utakuta watu watano. Sometimes utakuta 2 3 5, au kuna muda mwingine unaweza ukakuta katikati kuna watu watano, katikati kuna watu watano, mbele kuna watu watatu, lakini wanapokuwa wamesogea kabisa kwenye lango la mpinzani, utaona basi na mabeki wa pembeni wamesogea huko, Azizi, aidha Azizi pamoja na Maxi au Azizi pamoja na Pacome wanashambulia zile space ambazo nafasi zinaachwa na mabeki wa timu pinzani. Sasa ile imekuwa inawapa faida kwa sababu wamekuwa wanashambulia na idadi kubwa ya namba, na kwa sababu wamekuwa na uwezo huo wa kuweza kurudisha tena mipira pale wanapokuwa wameipoteza, kwa sababu wana react ya haraka kupora mipira, imekuwa pia inawapa uhuru wa wao kuiweka timu yao katika mazingira mazuri. Sasa tofauti ilikuja nini hadi wakafungwa na Belouizdad? Tofauti ilikuwa ni kwamba timu kama zile za wenzetu, wachezaji ambao wenye uwezo wa kukaa na mpira mguuni ni asilimia kubwa sana. Nadhani ni moja ya vipaumbele ambavyo wanavyo wao kwenye kuwa wanasajili wachezaji wao kwenye timu zao, kwa sababu unaangalia the way wanavyopita zile press za timu pinzani, kwa hiyo imekuwa ni kitu kirahisi kidogo, na hicho ndio unaangalia situation za magoli ambayo Yanga alikuwa anaenda kupoteza, kwamba the way tuna hatukupress juu Yanga, wao walikuwa wampress juu Yanga kama Yanga ambavyo alikuwa anataka kumpressurize Belouizdad juu. Tunakusubiri ufikishe mpira maeneo ya katikati ambao una idadi ya watu wengi. Ukipoteza mpira pale pale, sisi tunahakikisha tunafanya mashambulizi ya haraka haraka kupitia zile turnover hizi, tuende tuweze kushambulia. Unaweza ukarejea bao la pili the way Mudazi anapoteza tu mpira, wana react haraka haraka, inapigwa pasi ya ndani, wanapata bao, kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wamekisoma kwa Yanga. Sasa context hiyo tuje kwa Ahly, timu za kule ni the same, tofauti yao ni aina tu za wachezaji walizonazo, lakini aina ya uchezaji wamekuwa wanafanana sana kwa asilimia kubwa, na aina yao ya kupata mabao imekuwa hazitofautiani sana. Kwa Ahly sasa hapa unaangalia aina ya wachezaji ambao Ahly anao ni the same kwa level ile ya ubora wa kuwa na mpira mguuni, lakini ni ya juu kidogo. Ni wachezaji ambao wanaweza kukupunish muda wote pale wanapokuwa umeacha magepu ya wazi au pale unapokuwa unafanya makosa mengi. Tuliona dhidi ya Simba hapa the way wanavyoruhusu mabao, lakini haraka wana react. Kwa upande wa Yanga nadhani jinsi gani mwalimu ataenda kutengeneza timu yake kwenye mazingira ya usalama kwanza, hususan kwenye eneo la nyuma, kwa sababu kiubora wa mchezaji mmoja mmoja Ahly wako juu kidogo ya Yanga, kwa sababu tunaelewa ni klabu kubwa barani Afrika na aina ya wachezaji ambao mkoa wanaleta kwenye timu yao ni bora. Kwa hiyo unaelewa kwamba wanapokuwa kwenye ubora wao kwa siku fulani, bali wanaweza wakaiumiza timu yoyote. Kwa hiyo nadhani kwa upande wa mwalimu wa Yanga ni kuseti kwanza timu yake kwenye timu ikiwa haina mpira, cha kwanza hicho ni kitu cha msingi namba moja, na cha pili ni kuhakikisha kwamba jinsi gani wanatumia madhaifu ya Ahly kwa namna moja au nyingine. Madhaifu yao yamekuwa wapi? Madhaifu ya Ahly nao yamekuwa ni kwenye flanks. Flanks nao wamekuwa wanapenda sana kutumia flanks zao hizi maeneo ya pembeni, watu wao wa pembeni, iza acheze Muhammad Ani au Altebas, wote akianza yote kwa upande wa kushoto kule, kwa sababu ni maeneo ambayo mwalimu pia amekuwa na rotate sana, tofauti na backline ya kulia huku. Ni maeneo ambayo wamekuwa wanapenda sana kuyatumia kwenda kushambulia, kwenda mbele. Kwa hiyo unapoweza kuwa na watu ambao wanaweza wakawapini wale wasiweze kutembea, basi utakuwa umepunguzia aina moja ya hatari. Sasa na hapo utakuwa na uwezo.
Wa kubatwa mchezaji mmoja mmoja uwanjani. Sasa hapo tutakuja swala zima la kujituma na ubora wa mchezaji, jinsi gani tunaweza kuamua mechi. Kwa binafsi naangalia ni mechi ambayo kama mwalimu anaweza kupanga timu yake kwenye swala zima ya timu ikiwa haina mpira, jinsi gani wanakaa, je, anaweza kuseti watu watano nyuma au anaweza kaseti vile vile wanne, kwamba kama timu ikiwa ina mpira tunarudi wanne wote kwa pamoja, na tukiwa tunaondoka hatuachi watu wawili kama walivyokuwa wanafanya mwanzo. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo unaweza kushangaa mwalimu akaanza na mabeki wote wale, iza Baka pamoja na Job, ambao naona ni mechi inayohitaji kwa asilimia kubwa, kwa sababu ni vijana wana nguvu, wana kasi. Na ukiangalia watu walioko mbele kule wa Ahly kwa hizi flanks wa Tau, ambaye naye Tau hapendi sana kukimbilia flanks, ni mtu ambaye akipata mpira ataliangalia goli, atake kuingia ndani. Kwa hiyo lazima uwe na walinzi ambao wanaweza kukabiliana na mtu kama yule. Vile vile kwa nani El Shahat, nao ni wachezaji wa aina moja, ili waachia walinzi wao waweze kuingia kati na kupiga crosses ambazo either Modeste au Kaharaba wanaweza wakazitumia. Kwa hiyo nadhani ni maeneo ambayo timu zote zinaweza zikaangalia kwa upande mmoja au mwingine jinsi gani wanaweza kuzicapitalize kwenda kupata ushindi. Lakini nikiangalia kwa mizani moja au nyingine, naona Ahly wana faida ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja, na nikiangalia kwa makosa ambayo Yanga wamekuwa wanaonyesha, nadhani Ahly ni timu ambayo inaweza ikacapitalize vizuri kama Yanga pia ataweza kuonesha. Na kwa upande wa Yanga, kitu ambacho kitakuwa kinawarudisha nyuma, big games kama hizi zinahitaji wachezaji ambao wako clinic, na ni kitu ambacho Yanga kimekuwa kinawasumbua sana mbele. Wamekuwa wanatengeneza chances nyingi, na pale inapotokea sasa chances ni finyu kwenye mechi, imekuwa ni ngumu wao kwenda kupata matokeo. Sasa ni kwa hizi timu kubwa kama hizi tunaona dhidi ya Belouizdad nafasi wanatengeneza, lakini sasa kuna games ambazo upate nafasi nyingi, unapata nafasi tatu mbili, unahitaji watu ambao wanaweza kuzitumia nafasi. Kwa hiyo kama Yanga watakuwa makini katika nafasi wanaweza kuzitengeneza na kuzitumia, basi itawasaidia. Lakini kama wataendelea kutengeneza nafasi na matumizi yatakuwa madogo kama tulivyoyaona mechi ya Belouizdad au mechi ambazo walicheza USM Alger kwa mfano msimu uliopita, inaweza ikawa ni ngumu kwao, kwa sababu unacheza na timu ambayo anaweza akapata nafasi moja akakuadhibu hiyo hiyo, na anaweza akapata nafasi mbili akakuadhibu hiyo hiyo. Na timu ambazo zimekuwa zinamsumbua sana Ahly ni timu ambazo zimekuwa zina uwezo wa kushambulia na kwenye backline zimekuwa very solid kwa asilimia kubwa. Ni timu ambazo zimekuwa zinampa wakati mgumu sana. Rejea mechi dhidi ya USM Alger, wanapoteza mapema dakika ya 9, walimiliki mpira kwa muda mwingi sana, lakini leo walivyo set backline yao USM Alger walienda kuwapa wakati mgumu sana na kuisha kupiga pasi tu za wao hapa na kupiga cross, kitu ambacho hakiweza kuwasaidia. Kwa nadhani swala zima la Yanga itakuwa ni kujitengeneza timu jinsi gani watakuwa wagumu wakiwa hawana mpira na kuhakikisha kwamba pale wakipata mpira waenda kutumia zile space ambazo zinaachwa na wachezaji wa awali hususan wa maeneo ya pembeni.